Come to glorify your name, for you are holy, righteous and worthy is your name. I've come to.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii, wapendwa, aliyotukirimia tena siku ya leo. Ni kwa sababu tumeelewa ya kwamba hatukutaniki, lakini tumepata nafasi hii kwa njia ya mtandao kuleta kwetu neno lake Mwenyezi Mungu. Hapa ni kanisa letu la Gospel Power Center katika mtaa wa Embu, World Gospel Church of Kenya, katika mtaa wa Langalanga. Na ni vizuri wapendwa, tuelewe ya kwamba jambo hili na janga hili la corona lingalipo, lakini kama tunavyosema mara nyingi, ni vizuri tuendelee kujipa moyo na kumtumainia Mungu, maana ukweli wote ni kwamba msaada wetu haupo mahali pengine, msaada wetu u katika Bwana. Na kama tunavyoagizwa na serikali na hata Wizara ya Afya, ningeona ni vyema na hata na mimi nihimize bado ya kwamba wapendwa, tunawe mikono na tukae kama wanavyosema mambo na social distancing ya 1 meter, na hata tujilinde, kwa sababu ninakumbuka maneno ya mtu mmoja wa Mungu aliyonena si kitambo sana, na akasema kwamba sisi kama watu kunakohusiana na janga hili la coronavirus tunafaa tufanye the natural, naye Mungu wetu atafanya the supernatural. Na siku ya leo wapendwa, ni vyema kujua ya kwamba Mungu wetu angali kwenye kiti chake cha enzi, na ingawa hali ipo jinsi ilivyo, ukweli wote ni kwamba hivi karibuni kwa nafasi yake Mwenyezi Mungu mambo yanaenda kubadilika, na ni sisi tu tutakaofurahi, ni sisi tu tutakaochangamka mbele zake Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kitendo alichokitenda. Tumekuwa tukiendelea na somo wapendwa, ambalo nimekuwa nikilitaja kuhusu exemption ni kwa ajili ya agano. Ni vyema kujua ya kwamba kama tulivyosema katika somo letu la Alhamisi, ni vizuri kuelewa ya kwamba mwisho wa mwenye haki hautakuwa kama mwisho wa asiye haki. Maana nikukumbushe, maandiko yanasema japo mateso ya mwenye haki yanaweza kuwa ni mengi sana, lakini maandiko yanasema Mungu humuokoa mwenye haki na hayo yote. Hiyo ni kulingana na Zaburi 34 aya yake ya 19. Mwenye haki anaweza kuingia katika janga, anaweza kuingia katika hali ya hatari, anaweza kuwa katika shida, lakini ukweli wote ni kwamba Mungu amepeana ahadi ya kwamba atamuokoa mwenye haki na yale yote yatakayomkabili. Naomba tuendelee na somo hili siku ya leo, lakini nisome kuanzia katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Tusome mlango wake wa kwanza tukianza aya yake ya 4, na naamini kwamba Mungu wa neema yote atatusaidia. Biblia inasema hivi wapendwa, katika kitabu cha Matendo ya Mitume 1 na aya yake ya 4, hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, mbali waingojee ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu. Maandiko yanaendelea kusema hivi ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali nyinyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, Je, Bwana, wakati huu ndipo utakaporudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Nitaka nitumie maandiko haya kama utangulizi wa ujumbe wa siku ya leo, na kile ambacho ningependa kukitaja mwanzo kabisa, hii ni baada ya ufufuo wake Kristo Yesu, na alipokutanika na wanafunzi wake na akawa akinena nao. Tunaweza kusema kivas katika kile ambacho Ninataka kukinenea siku ya leo ni verse number 7. Hii ambayo inasema ya kwamba kuna majira na kuna nyakati ambazo Mungu mwenyewe ameziweka katika mamlaka yake. Ninaelewa kwamba siku ya leo wengi wetu tunawania, tunatamani, we have a desire to know what God is doing. And we are waiting for a prophetic word, na ili tuelewe hiki kinachofanyika ni nini na ni kwa nini kimefanyika jinsi kilivyofanyika. Lakini ukweli wote ni kwamba nilipokuwa natizama maandiko, niliona kwamba kuna nyakati ambazo Mungu mwenyewe ameziweka kwa mamlaka yake mwenyewe. There are seasons and there are times in life that God has put under his own power, in his own authority. Hii ni kusema ya kwamba kuna mambo ambayo Mungu hatatufunulia tuelewe ni kwa nini yanafanyika. Lakini vizuri, ni digress kidogo katika kitabu cha Warumi 8 aya yake 28. Huyu ni Mtume Paulo anapolinenea kanisa la hata Rumi, aliwaambia maneno haya. Paulo anaponenea kanisa la Warumi aliwaelezea na kuwaambia jambo hili. Warumi 8 aya 28 alinena na kusema, nasi twajua. Wapendwa, this is really encouraging. Paulo anaponena neno hili katika Warumi 8, anatoa dhahiri ya kwamba kuna kile tunachokijua. We have the conviction, we have the confidence ya kuwa mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Kiingereza katika utangulizi wa aya hiyo husema, and we know that all things work together for good to those who love God, to those who are called according to his purpose. All things work together for good to those who love God, those who have been called according to his purpose. Na kwa hivyo ni vizuri kuelewa wapendwa, ya kwamba ingawa hali ipo jinsi ilivyo na mambo yapo jinsi yalivyo, oh hallelujah, we know that we know ya kwamba all these things will at the end work together for our good. Maana ukweli wote ni kwamba tunampenda Mungu na tumeitwa kwa kusudi lake Mwenyezi Mungu. Ninaelewa kwamba kuna watu manyumbani ambao wanaishi na hofu, kuna watu ambao wanaishi na uoga, kuna watu ambao wameishi na kiwewe, hawajui mwisho utakuwaje. Lakini leo hii mpendwa, naja kwenye mtandao na ili nikutie moyo, nikwambie kwamba usikate tamaa. Nakumbuka hata neno la mtumishi wa Mungu Daudi mfalme katika Zaburi ya 23 aliyonena na kusema ya kwamba ajapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti hataogopa kitu. Ni kwa nini asiogope? Maana he had the confidence ya kwamba ajapokuwa anapita kwenye bonde la uvuli wa mauti, Mungu yungali pamoja naye. Ni vizuri tuelewe wapendwa, ya kwamba hata sasa jinsi hali ilivyo na jinsi ambavyo idadi za watu walioambukizwa ugonjwa wa coronavirus, virusi hivi, unapozidi kuendelea, ni vizuri nikutie moyo mpendwa, katika nyumba yako, nikwambie ujipe moyo, maana kunaye Mungu aliyeahidi kwamba hatatuacha, akaahidi kwamba hatatutenga, aliahidi kuwa pamoja nasi mpaka utimilivu wa dahari. Tazama hii Zaburi hiyo niliyoitaja 23 ya 4, mtumishi wa Mungu Daudi alisema hivi, naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Ni vizuri tuelewe wapendwa, Mungu ni pamoja nasi.
Si kwamba Mungu amekiacha kiti chake cha enzi, si kwamba Mungu ameshindwa na janga la korona. Ningependa nitaje siku ya leo mpendwa, nikwambie kwamba katika agenda, the prophetic agenda yake Mwenyezi Mungu ingali imesimama. Na ni vizuri kuelewa kadri jinsi Kristo alivyotaja wakati mmoja akisema kwamba mbingu na nchi zitapita, lakini neno lake litadumu hata milele. Hata leo wapendwa, Mungu yungali kwenye kiti chake cha enzi. Let me mention this. God, our God is still in control. Na katika hali hizo tunazozipitia na mambo yanayotukabili na hata makanisa kufungwa na misikiti kufungwa na mikusanyiko ya watu kuwepo haipo tena, ni vizuri tuelewe ya kwamba kungali kuna Mungu anayetujali. Kungali kuna Mungu aliye na mawazo mema kwa ajili yetu. Ni vizuri tuelewe ya kwamba there are seasons and there are times ambazo Bwana ameziweka katika mamlaka yake. But it's encouraging, friends, to also get to know, kama Paulo alivyoandika kwa inspiration ya Roho Mtakatifu, ya kwamba it will all work together for good. Nitaja hapa nikasema kwamba Kasisi T.D. Jakes alitaja wakati mmoja katika mojawapo ya kitabu chake kinachoitwa Can You Stand to Be Blessed, na akasema we ought not make permanent decisions over temporal circumstances. Tusifanye maamuzi ya kukaa ama kudumu ni kwa ajili ya kile kinachopita. Nimekuja nikutie moyo mpendwa, nikwambie hata na coronavirus itapita, hata na janga hili litapita, na ingawa litaingia kwenye kumbukumbu la historia, mwisho ni sisi tutakaocheka, mwisho ni sisi tutakaofurahia kwa kile ambacho Bwana atakachokuwa amekifanya maishani mwetu. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi, rather Zaburi ya 30 na aya yake ya 5, maandiko yanasema hivi wapendwa. Biblia, Mtume Paulo anaponena katika aya ya 5 anasema hivi. Paulo anasema hivi, maana ghadhabu zake ni za kitambo. Ghadhabu zake Mungu wapendwa ni za kitambo kidogo. Ghadhabu yake Mwenyezi Mungu ni ya kitambo kidogo. Lakini maandiko yanasema katika radhi yake mna uhai. Huenda kilio huja kukaa usiku, lakini asubuhi huwa furaha. Kiingereza kinasema hivi. Kiingereza kinasema hivi wapendwa, kunakohusiana na hilo andiko kinasema that the anger of our God lasts but for a moment. Oh, hallelujah. This is really encouraging. The anger of the Lord our God does not last forever. The anger of the Lord our God lasted but for a moment. Biblia inaendelea kusema ya kwamba his favor is life. And although weeping may endure for a night, joy comes in the morning. Ni vizuri kuelewa ya kwamba ingawa kilio kinaweza kudumu kwa usiku, lakini furaha itapatikana kunapopambazuka. Hasira yake Mwenyezi Mungu, ama tuseme ghadhabu yake Mungu, haikai milele. Ghadhabu yake Mungu wetu ni ya kipindi tu, lakini kwa wakati unaokubalika, wakati Bwana aliyouweka kwake yeye mwenyewe, atabadilisha hali na kuyafanya mambo yawe mapya na yapate kubadilika. Naomba tuangalie katika kitabu cha Mhubiri, hata Mhubiri, kitabu cha Kohelethu ama Mhubiri ni mlango wake wa 3 na aya tu ya kwanza, na baadaye nitaruka nikasome aya ya 11. I know some of us are living in great discouragement. Wengi wetu wako chini ni kwa sababu biashara zao ziko chini. Wengi wako chini ni kwa sababu hali yao ya kifedha ipo chini. Wengi wako chini ni kwa sababu pengine wana wagonjwa nyumbani ama labda wana wagonjwa hospitalini. Wengine tuko chini maana you are laid off kutoka mahala ambapo unapofanya kazi. Lakini mpendwa, nimekuja nikupe habari njema ya kwamba Mungu angali hajatuacha, Mungu angali ana mawazo mema ni kwa ajili yetu, na mpango wake ni mzuri kuhusu maisha yetu kwa kila hali na kwa kila jambo ambalo limetukabili. Tizama katika kitabu cha Mhubiri 3 aya yake ya kwanza, maandiko yanasema kwa kila jambo kuna majira yake, kwa kila jambo kuna majira yake, na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. I began by saying there are seasons and there are times that God has put under his own authority and power. There are times and there are seasons ambazo Mungu ameziweka chini ya mamlaka yake yeye mwenyewe. Sasa huyu Suleimani anapoandika anasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba kuna wakati huu ambao umetukabili sasa hivi, lakini si kusema kwamba God is ignorant of what is happening, maana ukweli wote ni kwamba our God is omniscient. Mungu wetu ni all knowing, anaelewa mambo yote yanayotufanyikia. And in his own time, at his own time, sooner than later, wapendwa, mimi ninaamini kwamba Mungu anaenda kuingilia kati. And God is going to turn it around for all of us. God is going to turn it around to the glory of his holy name and for the sakes of the saints. Ukisoma aya ya 11 inanitia moyo sana maneno haya yaliyoandikwa na Mfalme Suleimani mwanawe Daudi, mfalme wa pili wa Israeli, na anasema hivi: kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Kiingereza husema, version fulani husema that he makes everything beautiful in its time. Na kuna the original King James inayosema ya kwamba that God makes everything beautiful in his time. Hii ni kusema ya kwamba kuna majira yake Mwenyezi Mungu, kuna nyakati zake Mwenyezi Mungu. Tunaweza kutizama sasa hivi tuone kama kwamba hamna matumaini, lakini sivyo ilivyo kulingana na maandiko. Wapendwa, ni dhahiri ya kwamba majira hubadilika, nyakati hubadilika, mambo hubadilika, na ninaamini hata sasa jambo hili la janga ya korona kwa wakati wake Mwenyezi Mungu linaenda kubadilika. Maana tumeona ghadhabu yake Mwenyezi Mungu hukaa kwa kipindi tu, lakini fadhili zake zinadumu hata milele. Maandiko yanasema the mercy triumphs over judgment. Si kwamba Mungu anapendezwa na ghadhabu, Mungu si kwamba anapendezwa na hukumu. Furaha yake Mwenyezi Mungu ni kuwarehemu wanadamu. Inasema aya ile ya Kohelethu ama Mhubiri 3:11 ya kwamba he has made everything beautiful in his time, na inaendelea kusema he has also set the world in their heart so that no man can find out the work that God maketh from the beginning to the end. Hii inaunganika na ile neno nililosoma kwanza ya kwamba kuna mambo Mungu mwenyewe ameyaweka katika mamlaka yake. Kuna mambo ambayo Mungu ameyaweka kwa ajili ya makusudio yake, na naamini ya kwamba kwa wakati wake Mwenyezi Mungu anaenda kubadilisha hali hizo, anaenda kuleta mabadiliko. Si mabadiliko ya kilio, si mabadiliko ya uchungu, si mabadiliko ya kuharibika kwa uchumi, si mabadiliko ya kusorota kwa biashara zetu na familia kuwa hazina uwezo wa kifedha, lakini ni nyakati za furaha anapoleta kibali chake maishani mwa watu wake mara tena. Andiko katika kitabu cha Yeremia 29, hapa ni mahala ambapo Israel, Yuda na Yerusalemu walipovamiwa na mfalme Nebukadneza na taifa likapelekwa katika captivity ya Babylon. Lakini ingawa Bwana alikuwa ameongea kuhusu captivity ya Babylon, ukweli wote ni kwamba ile captivity ilikuwa si ikae milele. Ile captivity ilikuwa ni ya kipindi. Ile captivity ilikuwa ina majira yake. Ile captivity ilikuwa ina wakati wake. Nakumbuka neno lake mtumishi wa Mungu Kasisi Dennis White aliyekuwa ni askofu wa kanisa la Sitam, Valley Road, Nairobi. Wakati mmoja alinena na kusema, The storms are seasonal. Alisema storms are seasonal. Na mimi nikaongeza nikasema ya kwamba every storm of life comes locked in time. Hii ni kusema kwamba hamna dhoruba inayokuja maishani kukaa milele. Every storm comes locked in time. It has an expiry date. Na mpendwa, na muinua Kristo siku ya leo, maana ninajua kwa wakati wake anaenda kuingilia na kuleta mabadiliko katika mataifa yote ya ulimwengu na hata katika taifa letu. Wanaofikiri kwamba Afrika itaenda chini, Mungu ana prophetic agenda ni kwa ajili ya Afrika. Afrika haitaenda chini, Afrika itasimama. Ni kwa sababu ni vizuri tuelewe wapendwa, ya kwamba neno la mwisho kunakohusiana na dunia, neno la mwisho kunakohusiana na mambo yanayofanyika halipo na adui zetu. Neno la mwisho kunakohusiana na kile kinachofanyika linaye Mwenyezi Mungu. Kuna mtu si kitambo sana aliyeongea na kusema when God has not spoken then nothing has been said. Na mimi nikaongeza nikasema when God has not spoken or other things people say is noise. Ni kwa sababu Mungu atakaponena hali itabadilika. Tazama hii katika Yeremia 29 aya yake ya 10, watu wa Israeli, Yuda wako katika uhamisho wa Babylon. Mtumishi wa Mungu ukisoma tangia mwanzo wa mlango huo wa 29 wa Yeremia, aliandika barua na akaituma ipelekewe mahame waliokuwa exile ya Babylon. Na hivi ndivyo alivyoambia katika aya ya 10, mpendwa. It's really encouraging. Maandiko yanasema, maana Bwana asema hivi. This now is the Lord speaking. Nimekuwa nikiwaambia watu wasitiwe kiwewe na manabii ambao sasa ndio wanaoinuka sasa hivi. Hawakuwepo tangia mwanzo. Hawakutuambia kwamba kutakuwa na coronavirus, hawakutuambia kutakuwa na pandemic ambayo ipo iliyoleta kiwewe katika ulimwengu wote. Lakini sasa tukiwa ndani ya hii pandemic ndipo ambapo wanaanza kutuletea ndoto na maono na kutuambia unabii unaowatia watu hofu. Lakini listen to the word of God. Biblia inasema katika Yeremia 29 aya yake ya 10 kwamba Bwana asema hivi: Babeli utakapotimizwa miaka 70, nitawajilia ninyi na kulitimiza neno langu njema kwenu kwa kuwarudisha mahali hapa. Hili ni neno lake Mwenyezi Mungu. When 70 years, the 70 years are completed, because captivity ilikuwa si iende milele. Ukweli wote ni kwamba captivity ilikuwa ni ya muda, na maandiko yanasema dhahiri ya kwamba miaka 70, for thus says the Lord, in English inasema after 70 years are completed at Babylon, I will visit you. God says he's going to visit, and I will perform my good word towards you and cause you to return to this place. This is a promise that God gave to the house of Judah in the Babylonian captivity, that when the 70 years are completed, na naamini janga hili na pandemic hii ya coronavirus itakapofika wakati ambao Bwana ameamua litaondoka. Ukweli wote ni kwamba janga hili litaondolewa. Na wapendwa, tutafurahia na kumkumbuka Mungu wetu na kusherehekea uwezo na nguvu zake Mungu wetu. Aya ya 11 inasema hivi, ni Mungu anayenena kwa wana wa Yuda na mahame waliokuwa Babiloni, anawaambia maana najua. Kiingereza kinasema for I know the thoughts that I think towards you, says the Lord. They are thoughts of peace and not of evil, to give you a future and a hope. Inaponenea a future and a hope, maandiko yananenea kitu tunachokiita kwa Kiswahili hatma ama kwa Kiingereza destiny. Hii ina maana ya kwamba we have a destiny in God. Maana Mungu ametuumba kwa sura yake, ametuumba kwa mfano wake, na baada ya kumwamini Kristo Yesu, wapendwa, we are no longer slaves to fear, we are the children of God. Mungu si Mungu kwetu tu, Mungu ni baba yetu. Na ukweli wote ninaamini ya kwamba ingawa kunaweza kuwa kuna kuingiliwa na shetani, Na pengine kuletwa maafa na ufalme wa kiroho wa kipepo, lakini ukweli wote ni kwamba Mungu angali yumo kwenye kiti chake cha enzi, na kwamba sisi ni wanawe. Ukweli wote ni kwamba tunayo ahadi ya kwamba atatukomboa, na si hivyo tu, alisema kwa wana wa Israel ya kwamba itakapotimia ile miaka 70 mimi Mungu nitawatembelea, na baada ya kuwatembelea nitawatoa katika utumwa wa Babiloni ama uhamisho wa Babiloni, na nitawapeleka mahali penu, mahala ambapo aliwapa baba zao, nalo ni taifa la Israel. Mungu ataleta normalcy hata baada ya hali ambayo tunayoipitia. Maana nasema katika version moja husema hainenei mawazo, lakini version moja natumaini NIV inanenea ikisema ya kwamba for I know the plans. It is important to know that our God has a plan. Mungu ana mpango ni kwa ajili ya maisha yako. Mungu ana mpango ni kwa ajili ya maisha yangu. Mungu ana mpango ni kwa ajili ya maisha ya watoto wetu. Tusiingiwe na jambo la kuingiwa na hofu kwa sababu ya kile kilichotokea, mpaka tusahau neno lake Mwenyezi Mungu, mpaka tusahau hata ahadi alizozitoa Mungu kunakohusiana na watakatifu. Mungu ana mpango ni kwa ajili ya maisha yako. Mungu ana mpango ni kwa ajili ya maisha yangu. Ni vizuri tuelewe ya kwamba wapendwa, hatutaangamia. Ninapomalizia, naomba tuangalie katika kitabu cha Danieli mlango wa 9 aya yake ya kwanza na ya pili. Baada ya miaka ile 70 ilipotimia, maandiko yanasema hivi katika Danieli mlango ni wa 9 aya yake ya kwanza na hata ya pili. Kwa Kiingereza inasema, in the first year of Darius the son of Ahasuerus, of the seed of the Medes, which was made king over the realms of the Chaldeans. Verse number 2 inasema, Danieli anasema katika verse number 2 anasema hivi, Danieli anasema, in the first year of his reign, I Daniel understood by books the number of the years whereof the word of the Lord came to Jeremiah the prophet, that he would accomplish 70 years in the desolations of Jerusalem. Ninarudia tena, the desolations of Jerusalem was not 100 years. The desolations of Jerusalem was only 70 years. Lakini Danieli katika wakati wake akiwa ni mmoja wa wale exile waliokuwa Babylon, hakupata ufunuo kutokana na Roho wa Bwana, eti kwamba pengine alilala akaota ndoto ama pengine alinenewa kwa sauti naye Mwenyezi Mungu, lakini tunaona alipata revelation kutokana na maandiko yaliyokuwa yameandikwa na Yeremia. Yeremia akisema ya kwamba wana wa Israeli wataenda uhamisho wa miaka 70, lakini baadaye Mungu akaahidi ya kwamba atawatembelea. Mpendwa, naomba kwamba Mungu wa neema yote, Baba ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, na akutembelee. Naomba kwamba atembelee biashara yako. Naomba kwamba atembelee jamii yako. Naomba kwamba atembelee hata ndoa yako. May the Lord turn it around for you that you may rejoice and celebrate in his grace. Huyu Danieli alipokujua hivyo hakukwama hapo. Maandiko yanadhihirisha kwamba alianza kufunga na kuomba. Ni kwa sababu alielewa season ya Bwana imeafikiana na wakati wake Bwana umeafikiana. Mungu wa neema yote, wapendwa, awabariki sana. Tunawapenda, tunawatakia ufanisi mikononi mwake Mwenyezi Mungu na baraka yake Mwenyezi Mungu. Tunapokaa nyumbani, wapendwa, tuendelee kusanitize, tuendelee kunawa mikono, tuendelee kuwalinda watoto wetu wasitoke nje kuzurura, wawe ndani ya nyumba. Tuendelee wapendwa hata kushikilia kazi ya Mungu kwa matoleo yetu. Mungu atatubariki na atatuinua viwango vipya kwa utukufu wa jina lake. Hebu na tuombe. Baba na Mungu wetu, kwa jina la Yesu Kristo, ninalibariki na kulinua jina lako. Wewe ni Mungu muweza, na fadhili zako Mungu wa Israel zinadumu hata milele. Wakumbuke wapendwa manyumbani. Bwana, tuneemeshe, uturehemu, maana msaada wetu haupo mahali pengine, msaada wa wetu uko kwako Mungu. Maana ni katika jina la Mtakatifu Yesu Kristo, Mungu wa milele, tumekuomba na kuamini. Thank you so much and God bless you. Asanteni sana. Amen. Tuendelee.